Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Hapa hatarudi leo wala kesho, lakini nimeongea naye vizuri na amenielewa. Katika mgao ambao tukifanikiwa kuuza nyumba, mgao wake utachukua wewe.
Hapo subiri kwanza, subiri kwanza shemeji. Mbona wewe kila tukizungumza zungumza chochote kile cha kifamilia unawaza, yani akili yako yote inawaza kuuza nyumba. Kwa nini kuuza nyumba?
Okay, kwa sababu hii nyumba ndio inafanya inaleta chokochoko ya kuonana. Hii nyumba ndio inafanya tuonane, tukiamka tuko pamoja, kwenye foleni za chooni tuko pamoja, lakini tutakapouza hii kila mtu atakuwa na maisha yake, shemeji.
Sasa shemeji, wewe huoni kama unatutenganisha na ndugu yetu?
Hapana, hapana, lazima mtengane naye ili mkue kiakili, kwa sababu imefika hatua analisha familia nzima.
Sasa maamuzi ya kuuza nyumba unatoa wewe au sisi ndio tunatoa maamuzi ya kuuza nyumba?
Maamuzi yanatoa dada yako kwa sababu yupo na ni jasho yake. Yaani hapa anamsemea kwa sababu mimi ndo kiongozi wake huyu, kama chawa wake. Sio, umeelewa bwana? Hapa ninachozungumza kuna utaratibu wa wapangaji ambao wapangaji hao wengine walikuwa wanagwa, wengine wa kwako, wengine wa kwangu. Kila mtu aeke utaratibu mzuri wa kurudisha notes. Si ndio mke wangu?
Ndio mume wangu.
Na wewe fuata mkumbo tu kama bendera tu.
Sasa kwani kaka mume wangu mimi anaongea?
Hapa hapa uziki.
Haina kupiga hiyo juu hii.
Bwana Kamugisha.
Da, Chandimu.
Bwana Kamugisha.
Vipi?
Umekuwa adimu kama jelo la karatasi ndugu yangu, kama jelo la noti yani.
Ah, hamna bana, vipi? Mbona sikuone siku mbili tatu hizi?
Hivi kati ya mimi na wewe ni nani ambaye haonekani? Kwa sababu kila nikija kwako pale namkuta mjomba wako. Na yule mjomba wako nilivyomuona tu nikagundua nyinyi wa haya ni sawa sawa na Wachina, yani mmefanana. Kusema chokulu umefanana sana na yule mjomba wako pale nyumbani.
Chandimu, yule ni chizi. Kwa sababu kwanza yule sio mjomba wangu, hakuwa mjomba wangu, na kitu kingine ni vijana tu wa mjini wa mjini kwamba wanavamia mji kwa pupa, mwisho wa siku hawajui wanaelekea wapi, wanaenda wapi. Lakini kitu kingine ambacho ukijui mdogo wangu, mimi nimeoa na nilivyorudi tu nimerudi na mke.
Kamugisha umeoa? Hivi kweli Kamugisha ndugu yangu unaanzaje kuoa bila mimi mdogo wako wa faida kujua? Na ndio maana hapa hapa naamini kwamba Mungu hakupi kitu ambacho unakitamani. Anakupa kitu ambacho unastahili. Kwa sababu kitu ambacho mimi nilikuwa nakitamani ni wewe kuifurahia harusi yako, eh? Ni mimi kuifurahia harusi yako, kucheza nikafurahi, eh? Nikaimba na wewe kakaangu siku ya harusi yako, lakini leo hii unaoa bila hata kunipa taarifa kaka, kweli?
Mdogo wangu, mimi nikwambie kitu tu kwamba pia kuna baadhi ya watu kama wewe na marafiki zangu wa karibu sana ambao hawajahudhuria ndoa yangu kutokana na mambo tu yalikuwa ni mengi mengi, lakini kwa sababu nimekuja na najua obi yako kubwa wewe, unapenda sana kula mdogo wangu.
Yule mtemi wako yupo na kupiga shemeji, takupiga mpaka nikuvunje mkono nikupeleke hospitali.
Dadangu si yupo.
Sasa wewe
Wewe unakubalije swala hili?
Hivi mimi nafunga kikao hiki kwa kusema nyumba utaratibu unaenda vizuri, na hapa ninavyozungumza naenda kutafuta madalali.
sikilize tu mume wangu, msikilize.
We bwana usiwe mbali, hati unayo wewe bwana. Usicheze mbali, unga robo tumalize hili swala mapema. Nagwa bajeti yake sio kubwa. Nataka kabla hajatoka katika mipaka ya Tanzania akiwa anakaribia Kigoma huko Kibondo, Nyakanazi au sio bwana, Kahama, Masimbwi, katikati hapo mtumie hela yake leo leo imsaidie akaanze maisha yake huko.
Shemeji, wewe unatuchanganya sana habari sisi hapa na wewe unamvuruga dadangu, umekuwa na maneno mengi. Mfano, umezungumzia kuhusiana na kwamba Nagwa kaua. Nagwa hakuna taarifa zozote za kuua.
Ebo.
Nagwa alimpiga mtu, mimi nimesawazisha na hela yangu ikatumika.
Hujui, hukwenda tena kufuatilia hiyo kesi. Yaani kesi kufika huko hospitalini mambo yamebadilika. Jamani mimi nilikuwepo. Hapa cha kufanya ndio hivyo. Mke wangu fanya fanya usafi pa kufagia fagia, chooni kule piga piga deki nini ukuta spuni spuni, mteja akija asione kasoro, sawa?
Sawa mume wangu.
Mwanetu wewe waza kuuza tu yani.
Wewe bwana
Haujatoa hata dirisha, hata wavu wa mbu hujatoa.
Msikilize yule ndio shemeji yako.
Hapa hapa uzi bwana. Wewe baki hivyo hivyo tuna ujinga wako.
Kwa hiyo sasa hayo masotojo ambayo atakuwa anapika shemeji yako, wewe ndo utakuwa mtu wa pekee sana ambaye utakuwa unakula. So kama kipindi kile ulivyokuwa unakuja mara umechukua mkaa, sijui umeenda kupika, umefanyaje, hapana. Sasa kipindi hiki ni tofauti kidogo. Lakini kitu kingine pia, siku kama mbili hivi vijana wa ovyo naweza nikawaita wamemkaribisha shemeji yako, mara wamemkaba, sijui wamefanya fanyeje, yani mambo yakawa ni mengi.
Kwa hiyo pia nitumie fursa hii kwa sababu tumekutana hapa na nilikuwa sijui kama ungekuja nyumbani kutokana na mazingira ambayo yalikuwepo, kwamba tutafuatana. Yaani naomba tufuatane tukitoka hapa, tuende moja kwa moja nyumbani, umjue shemeji yako, na pengine kama kutakuwepo na vitu vidogo vidogo ambavyo atakuwa na vihitaji vya sokoni, utakuwa unamfuatia, si unajua labda anataka kutoka, sababu ni mgeni mitaa hii. Umeona? Unatoka naye, unafanya kwa sababu mimi ni mtu wa mambo mengi mengi. Umeona? Kwa hiyo mdogo wangu ambacho nakiomba hapa, naomba tu tuongozane twende nyumbani ukamwone shemeji yako.
Sawa blaza, tutaongozana. Kwanza nikupe hongera, lakini pia nimefurahi kwa sababu kuna siku moja uliniita nyumbani Chandimu, njoo tule ubwabwa na maharage. Cha ajabu kufika kule ubwabwa tuliunywa kwenye vikombe. Yaani baada ya kupika ubwabwa ukapika uji wa mchele.
Mwacha mambo yako.
Kwa hiyo hongera sana bwana Waza, tuondoke.
Kwa hiyo bwana Masantura Magoma ya Mpwiti, eneo linaanzia hapo.
Naam, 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 naam.
Hapo
Kwani huku pembeni hamkuuza?
hatujauza kote kwetu.
Ni kote?
Ni kote.
Ala. Mbona kitu cha haraka hiki?
Ambapo kama hapo unavyoona hizi apartment ndio tunakaa wenyewe.
Ndio.
Alafu kote eneo kama unavyoliona hili. Bei hiyo, shemeji.
Ngoja. Ngoja kwanza. Hizi nyumba za chini za wapangaji?
Kote kote panauzwa huko.
Ah, basi sawa.
Shemeji, mbona sisielewi elewi?
Imeisha hiyo. Ah, sasa
Uelewi nini? Afu ni shemeji yangu naye.
ni shemeji. Yeye yupo hapa hapa.
Yupo lakini ataondoka pia.
Anaondoka. Kama anaondoka sawa, haina shida. Sasa
Sasa shemeji, kwenye mpango upi? Mbona sasa hatuelezani jambo la kwetu hili?
kwani anahusika?
Hausiki.
Hahusiki. Basi sawa, sikia nikwambie kitu kimoja. Hapa cha kufanya bei si ile ile.
Bwana, hebu ngoja kwanza nimalize kikao na shemeji.
Wewe una kikao gani na mimi? Una kikao gani na mimi ndugu yangu?
Unachotokifanya shemeji, hii si nyumba ya watu. Sasa tena mbona na dalali?
Ya watu ina maana sihusiki.
Ngoja, huyu ni nani? Mdudu.
Ndio nini sasa? Sasa vipi wewe, mbona muone aibu shemeji yako? Eh? Mke wangu huyu anaitwa Chandimu. Ni rafiki yangu, lakini naweza nikasema kwamba ni kama mdogo wangu, yaani mdogo wangu. Ni kijana ambaye kwa asilimia kubwa hapa mtaani ananiheshimu sana. Lakini tofauti na hilo pia ni kijana ambaye namuagiza vitu vidogo vidogo, ananisaidia mambo madogo madogo. Kwa baada ya kukutana naye kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu unajua sikuwepo hapa, ilibidi nije naye nyumbani hapa ili niweze kutambulisha. Chandimu, huyu ndo mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo karibu sana mzee. Wewe, mwacha mambo yako bwana.
Bwana Kamugisha bwana. Tungekuwa tuko zetu sehemu moja panaitwa USA Marekani, tungesema nyinyi ni Beyonce pamoja na Jay-Z. Lakini kwa kuwa tuko hapa Kimara Bonyokwa, nyinyi ni Zuchu pamoja na Bwana Simba, Lama Simba Dangote. Kusema cha kweli mmependezana sana. Yaani mmependezana sana. Na cha kushukuru Mungu bwana. Blaza, unajua kuchagua. Unajua sana kuchagua kwa jinsi ngozi yako ilivyozima na mtoto ulioenda kumchukua humu ndani, hata umeme ukikatika, naamini shemeji yangu anatosha kuwa mwanga. Hongera sana blaza bwana.
Asante sana. Sasa lengo kubwa ambalo lipo hapa ni kwamba kama nilivyokuambia kule, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo binafsi sitoweza kuvifanya kwa wakati, kama hivyo kwenda sokoni, sio kufanyeje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utakuwa unamsaidia. Na ikiwezekana pia kwamba kuna chochote kitu mimi nitakuwa nacho.
Huyu ni binadamu lakini ni shemeji tu.
Yaani hapo unavyoona hadi bana.
Tunalala wapi na mvua hizi?
Alafu oya we.
Tunalala wapi na mvua hizi?
Haji, ni hivi. Yule mbuzi mwenzio tayari nimeshampa nauli. Saizi anaelekea Burundi. Sasa yule ndo alikuwa anakutia kichwa. Kitu kidogo akija anakutia kichwa, unapayuka, unaleta ugomvi, shughuli imekwisha, biashara inafanyika leo leo. Kabla hajafika Burundi na huku tayari tushauza.
Shemeji ananitia kichwa cha wapi sasa lakini shemeji?
Kwenye hii nyumba hapa anakupa kichwa kikubwa ili wewe uweze kujiona kama uko juu ya mamlaka.
Tutalala wapi na hali ya mvua, hali ya hewa unajua.
Ndio maana kwa jeuri.
Bora ungeuza nyumba ikiangazi.
Biashara inaendelea iendelee.
Biashara ndio inafanyika. Mnauzwa leo.
Sikia nikwambie bwana. Hapa cha kufanya ni kitu kimoja. Kama bei ni ile ile na cha kwangu ni kile kile. Saa 12.
Mashimshim na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu shemeji, sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donye.